Mapinduzi, niwapongeze wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli kwa kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uandikishaji. Dar es Salaam hii ni uso wa nchi yetu, ndio mkoa wenye idadi kubwa ya watu na ndio wenye idadi pia kubwa ya wapiga kura. Kwa hiyo ni faraja kwa Chama cha Mapinduzi kusikia kwamba Dar es Salaam mmeweza kuandikisha asilimia 96.7. Hii ni taswira nzuri kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Lakini pia maana yake ni kwamba Dar es Salaam kwa ukubwa wake, kwa idadi kubwa ya watu, kuweza kufika asilimia hii 96.7 inaonyesha namna wananchi walivyokuwa na mwamko wa kutaka kuchagua viongozi. Kwa hiyo nawapongeza mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa, lakini nitumie nafasi hii kama katibu mwenezi kwa takwimu tulizozipokea ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia za kitaifa, mikoa, wilaya, matawi, nchi nzima kwa kazi kubwa walioifanya ya hamasa na ufuatiliaji wa uandikishaji wa wapiga kura katika madaftari ya wakazi. Kwa takwimu tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunao uwezo wa kusema maandalizi tuliyoyafanya ya kuandaa umma wa wananchi kuhusu uchaguzi, wa kuwaeleza umuhimu wa kujiandikisha, umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa. Niseme kazi iliyofanywa na viongozi wa CCM katika ngazi zote na jumuiya zake umeleta matunda makubwa ya kuwa na idadi kubwa ya wananchi walioandikishwa nchi nzima. Kwa hiyo kongole na shukran na pongezi kwa wana CCM wote nchi nzima kwa ngazi yote kwa kazi kubwa walioifanya. Sasa leo tumepokea taarifa hizi, na niliposikia taarifa za waziri wa TAMISEMI sikushangaa, kwa sababu na sisi tulikuwa tunafuatilia mkoa kwa mkoa, mimi kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, na nyinyi mlikuwa mnajua, simu zangu zilikuwa haziishi kwa mwenyekiti, kwa katibu, kwa mneki, na kila mara mlikuwa mnaniambia hatua mliofikia. Maana yake ilikuwa inaonyesha kila mkoa kwa viongozi wa CCM zoezi hili tulilichukulia kwa umakini mkubwa na ufuatiliaji mkubwa, na haya ndio matunda yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa nini kumekuwa na mwitikio huu mkubwa wa kujiandikisha kwa wananchi, na kwa nini baadhi ya vyama ambavyo najua baada ya mazungumzo yangu na nyie na wenyewe wataongea hata leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo niseme tu, la kwanza, mwitikio huu wa kujiandikisha kwa kiasi kikubwa umetokana na moja, kukubalika kwa serikali ya CCM na hasa utekelezaji wa ilani. Hilo halina kificho, kwa sababu miradi hii haitekelezwi hewani. Miradi hii ya zahanati, madarasa, vituo vya afya vinatekelezwa katika eneo linaloitwa kitongoji, linaloitwa kijiji, linaloitwa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wanaona hivi vitu, wanaona namna ambavyo Rais Samia anavunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo katika kila eneo, na kwa maana hii wamevutiwa sasa kuona wanaweza wakawasimamia viongozi wa vijiji wanaopelekewa hela, kuona kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika mitaa yao na vijiji vyao, na ndio maana kumekuwa na mwamko huo, tofauti na watu ambao wangependa kuona watu wanakuwa wachache ili waseme zoezi hili halikufanikiwa. Zoezi hili limefanikiwa kwa sababu wananchi wanakubali utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi ni waelewa, wameshaelewa.